Na karibu ukiwa umekaa hivyo hivyo.
Asante. Kwanza nitumie nafasi kuwashukuru, kushukuru katibu na meza nzima ikiwepo hapa kwa kunipokea. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo nikiwa na akili timamu. Nimeamua kuhama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa yafuatayo. Mimi nilikuwa ni mhazina wa Momba, mtunza hazina wa jimbo la Momba. Nimefanya usajili, lakini nimefanya na mengine ya kichama. Sijaiona chama kuja kutoa hata kidogo angalau kwa watu mawakala, hata wapi tunatumia mfukoni kulala shida tu. Kwa mimi nimeona ni kuhama chama hiki, siwezi kuendelea nacho. Kwa hiyo nimehama na sitakikumbuka tena. Mimi ni CCM kuanzia leo.
Na kabla ya hapo ulikuwa na nafasi ipi mwaka 2020?
2014, 14 mwishoni mwishoni pale baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, mimi nilikuwa CCM na nilikuwa natumikia kata yangu ya Kaloleni ya nani Maporomoko.
14.
Baada ya kata ile kukatwa kwenda Ikana kutoka Ndalamo, ndipo mimi nienda kule kwenda kutia nia. Nikakutana na wazee wangu, tukawa tuko wengi kwenye safari ile. Lakini mimi nikasema basi kwa kuwa wazee wangu mnasema mimi nigombee baadaye, basi mimi ngoja nigeuke nipitie nafasi hii. Kwa hiyo nigeuka nikaenda kama Chadema. Nimetumikia nafasi hii nikapata, na walionipa ni wanachama wa CCM kwa sababu kata Ikana naamini hakuna Chadema. Mimi nilienda tu nikasimama na wakanipa kwa uaminifu. Kwa hiyo nilitumikia vizuri mpaka 2020 nikiwa pale. Lakini baada ya hapo sikupata nafasi tena ya kuongoza, basi nikapata nafasi kwenye chama kuwa mtunza hazina wa jimbo la Momba kupitia chama cha Chadema hicho. Lakini nimezunguka sana Chafuma yote na nimesimamisha wagombea mote, lakini wakala hakuna aliyepata hata 100. Yaani ni shida tupu. Nimeona hii sasa chama hapana, tusije tukakosana tu na watu wetu kwa ajili ya porojo. Kwa hiyo hizi porojo nikaona hapana niziache. Ndipo nilipokuja hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunipokea.
Simama tupeane mikono. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Sasa utakuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Asante sana.
Utaruhusiwa kushiriki shughuli zote za Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa kanuni na katiba. Mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ninakukaribisha sana, na kama kuna wengine wako kule kwenye kata Ikana, kama ukienda ukazungumza nao na wakiwa tayari, sisi kama Chama cha Mapinduzi tutakuja kukupokea na kuwapokea wote ambao wamebaki kule.
Asante sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Neno la kusema.
CCM oye!
Oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Kidumu chama tawala.
Mheshimiwa Katibu wa wilaya, kwanza mimi nikupongeze kumpokea Sikapizye na nikupongeze Sikapizye kuamua maamuzi sahihi kuja kwenye Chama cha Mapinduzi. Wakati nilikuwa kule, yeye akiwa diwani, mimi ndio nilikuwa katibu kama wa wilaya wa upande wa pili. Hawa nilikuwa nawaongoza wakiwa waheshimiwa madiwani. Wakati nimemwambia huku kumeungua, hiki chama sio chama sahihi, wakati nahama kuja CCM alinipongeza, akaniambia umeamua maamuzi sahihi kwenda CCM na mimi niko nyuma. Akabaki nyuma na delay delay, na ameona chama kinapoelekea kimekufa kabisa kule, akasema hapana. Wiki moja iliyopita aliandika message, nakuja CCM nikaribishe, nikamwambia karibu. Leo ameamua kuja kwenye Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya hapa, na katibu wa wilaya umempokea. Tukupongeze wewe pamoja na wazee, Mheshimiwa Mbwaga na mzee Simkulu, kumleta jembe huyu wa Momba huku. Nenda kakitumikie chama hiki. Chama kina raha zote. Chama cha Mapinduzi ndiyo chenye dira ya kuongoza wananchi wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna chama chochote, vyama vingine kama ni SACCOS vile. Tulipotea na huku liko kuja ni sehemu sahihi. Tuchape kazi ya CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Mzee Mbwaga, una neno? Unaweza ukakaa mkakaa kaongea tukiwa tumekaa.
Ndugu katibu wa chama chetu wilaya Momba na ndugu viongozi mliopo, mimi nipende kushukuru kwa sababu katibu, ni namna gani ambavyo wananchi wameona mwendelezo mzima na utulivu mkubwa ndani ya chama unatokana Na kiongozi mahiri ambaye ni katibu wa chama chetu kuweka utulivu huu mzuri ndani ya wilaya yetu ya Momba na halmashauri pia ya Tunduma. Hili limeanza kuleta mvuto kwa watu ambao tayari walikuwa wamekengeuka kwenda upande wa pili. Sasa tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu utulivu huu uendelee, tutavuna wengi na Mungu akubariki. Asante.
Mwalimu Nyerere nchi hii aliweka misingi mizuri, mitamu, misingi yenye hekima ya Mungu. Asante sana katibu, Mungu akubariki.
Asante.